Kiwanja kile kilikuwa cha kufika leo? Sisi masikini kweli, tuna njaa kweli, wao wanashiba. Pesa zile zote zile, uwanja ule ungekuwa hata mazoezi ufanyike. Wewe bwana, na kweli kama Mohamed angekuwa mzalendo, katika bilioni 20, mimi kwa akili yangu milioni 500 unapata uwanja kwa mazoezi. Jamani, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Yeye atoe bilioni 2 katika zile bilioni 20 zile. Compensation yake inakuwaje?
Karibu.
Kipindi wale wana
Watu waanze kesi tumalize.
Ah, anamaliza.
Au namalizia?
namaliza.
Bado anamaliza.
Kipindi wale wanafanya mazoezi kama
Tuko kwenye
Askari wanataka kuharibu shughuli, fanya kazi.
wanapokodi hapo Boko Veteran, zile zingekuwa zinalipwa kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo pesa ile ingerudi katika ile bilioni 2, tungepata gym pale, tungepata swimming pool, tungepata vyumba vya kubadilishia wachezaji nguo na kadhalika na kadhalika. Lakini hii yote haifanyiki na wala haipo kwa sababu kile kimekuwa ni kitega uchumi cha wale mabwana. Mimi nafikiri kwa ufupi nimeishia hapo, lakini bado tunasisitiza hati ni mali yetu, wanachama, waasisi na wadhamini, na si mali ya viongozi, na hawana mamlaka ya kumbadilisha mdhamini kwa namna yoyote ile mpaka atakapokufa au atapatwa na ugonjwa wa wazimu ama kushindwa kabisa au kujiuzulu kwa maandishi na sababu ambazo zitakubalika na wazee pamoja na waasisi wa klabu. Salamu alaikum.
Ngoja.
Ni maswali.
Yule bwana yuko na Mtojima nje huko.
Anamuita. Ah, polisi nasikia wanataka kutuletea vurugu.
Hakuna.
Maanake mtu akiita watu nyumbani kwake hitaji kibali.
Yaani
Mtojima amesema amekuja kulinda usalama, ndivyo alivyoniambia.
ndio hapo askari nasikia wamekuja.
Simuwakuta mimi huko nje. Mtojima ndiye ameniambia amekuja kulinda usalama.
Nje. Eh?
Mm.
Kibali cha nini cha nyumba? Anakuja katibu, anakuja katibu. Ah. Nani?
Wacha
Lakini muongee kwanza.
Zungumza kwa kifupi, zungumza kwa kifupi yale maazimio yako na nini ulichokuwa unataka kusema.
Nani wa? Wewe nani? Njoo kaya.
Ngoja kwanza wasikilize.
Na nije? Kumuita mtu nyumbani kwako ni kwa matatizo.
Na sio haipatikani. Wakati unanipigia nilikuwa kwenye kikao. Umeona?
Hii ni relax, relax. Kila jambo ni kadari. Relax. Kila jambo ni makadirio ya Mwenyezi Mungu.
Eh?
Pesa leo inafanya kazi.
Basi kidogo masheni kidogo mtia.
Hebu acheni kwanza. Acheni, ingieni ndani.
Ingia ndani. Ingieni ndani, ingieni ndani.
Ingieni ndani sasa.
Sasa kwa nani? Tufupishe mambo.
Hebu ingieni ndani.
Ingieni, ingieni. Stori zenyewe bwana, hii ndio stori zenyewe.
Ingieni ndani kidogo.
Tuingie ndani.
Twendeni ndani jamani. Tumeambiwa mwingie ndani.
Mwenyeji wetu tuliwapata wako nje, sisi tunaingiaje ndani?
Sisi tumekuja kuchukua habari hapa.
Sisi tumekuja kwa mwenyeji wetu. Mwenyeji wetu yuko nje, sisi tunaenda ndani kufanya nini?
Kuchukua habari. Hii pia si habari.
Tukifungiwa huko.
Hii pia habari. Polisi anaweza kubeba kitu akapeleka hapa kutandika nini?
Wewe ukajifungia ndani hapo, alafu ukitoweka wewe utaongea na nani huko ndani?
Hebu ingieni ndani, hebu ingieni ndani.
Hapana. Hapana bwana, hapana.
Basi nyamazeni tumsiongee.
Kwenye hilo malizeni sisi. Kurudi ndani, mwenyeji uko nje.
Basi endeni, ingieni ndani. Mimi ndio mwenye nyumba.
Basi
Ingieni ndani sasa.
Twendeni, twendeni ndani, twendeni ndani.
Na mimi ndio mwenyekiti.
Jamani, twendeni ndani. Twendeni ndani.
Ingieni ndani sasa. Mbona tunabishana hivyo? Sasa mimi mwenyewe mnaweza kunielewa?
Hiyo ni kazi ya wanahabari. Hiyo ni kazi ya wanahabari.
Basi ingieni ndani kwanza.
Hiyo ni kazi ya wanahabari.
Wanahabari.
Hiyo ndio kazi yao wanahabari.
Hiyo pia habari mzee. Mzee Kilomoni, hiyo pia habari.
Ndio kazi ya wanahabari. Ila tunawaomba tufanye mazungumzo.
Sisi tunafanya
Lakini msiconcentrate sana na hao. Sisi tuzungumze hapo.
Sasa
Kinachoogopa.
Kwani hapa hamwezi kuongea? Sisi hatusikii. Sisi hatusikii. Hamwezi kuongea.
Jeradi. Jeradi. Eh? Unachukua maiki? Chukua maiki, ingiza sauti.
Afande. Salama, mimi naitwa
Oya.
niko hapa na mwenzangu amekuja hapa.
Mudi yuko wapi? Mudi baadaye huko.
Kwa ajili ya usalama gani? Maana usalama mahala penye vurugu ni penye usalama. Si hatuna mimi ni mgonjwa, unajua. Mimi sio mtembeaji. Siku zote niko nyumbani kwangu. Sina gari hapa. Nije na huyu mpaka
Nimetulia, nimetulia.
Tukae.
Nishashuti. Nishashuti nyingi sana. Sababu tushuti tena.
Hebu watu wa press
Oye, ngoja ngoja.